Msanii Burna Boy kadri muda unapozidi kuchukua nafasi kutokana na ukubwa wake, umahiri, umaarufu kuongezeka na hata fan base yake, hataki kurejea kule ambako anatoka. Mwaka 2022 msanii huyo upande wa Ufaransa alikutana mashabiki zake kupitia Accor Arena na kuwa na mwitikio mkubwa sana wa tamasha hilo. Lakini sio hivyo tu, mwaka 2023 msanii huyu akatumbuiza kwenye venue tayo Paris La Defense Arena, venue zote ambazo zilikuwa zina mwitikio mkubwa sana wa mashabiki, zaidi ya mashabiki 20,000. Sasa msanii huyu ametangaza rasmi kuwa mwaka 2025 anarejea tena Ufaransa, na kwa sasa si Accor Arena wala Paris La Defense Arena. Burna Boy anarejea kwenye stadium ambayo ina uwezo kubeba watu 81,000. Hii inaitwa Stade de France huko Ufaransa. So licha kuwa msanii huyu amekwisha kuhusu kwenye arenas pamoja na stadium kubwa kwa Ufaransa, lakini hii ni kwa mara ya kwanza anaenda kutumbuiza Stade de France katika umati mkubwa wa mashabiki, yani 81,000. Licha kuwa kama akisold out, yani tamasha hili ikiweza kufana kwa kuwa na mwitikio mkubwa wote wa mashabiki, itakuwa ni kwa mara ya kwanza kufanya hivyo kwa Ufaransa, lakini haitakuwa mara ya kwanza kwenye portfolio yake kwa sababu tayari amekwisha kufanya hivi katika venue mbalimbali hasa za Uingereza ikiwemo Wembley. Msanii huyu amekuwa busy sana kimuziki tu tangu tumfahamu kwenye ukubwa wake kwenye mfululizo wa miaka hii zaidi ya mitatu kwa sasa, and anapoachia album zinafuatia pia tour. Haya ndio amekuwa maisha yake, ubize kwenye stadiums pamoja na arena. And tamasha hili litafanyika mwaka 2025, hiyo itakuwa ni tarehe 18 ya mwezi April. Hiyo ni SnS Management.